Lishachezwa, tushatangaza. Mimi nasema nini na nishakwenda kwenye press nimeshazungumza. Sije nikachanganya maneno kana huyu mzee huku azungumza huku azungumza vingine. Lakini jana baada ya game tumezungumza kwenye na vyombo vyote vya habari. Kwa hiyo kuhusu mchezo wa jana nilishazungumza.
Sikuwa da, nipo Tabora mwalimu.
Sasa siwezi kuzungumza mara mbili kwa sababu tayari kile unachokizungumza unakipa nafasi kiendelee, watu wakisikilize na wakione. Vinginevyo leo nikizungumza tena nitazungumza na mimi binadamu, nitazungumza vingine, utazungumza vingine. So mwalimu, mbona eleweki sasa? Jana katuambia hivi, leo kasema kazungumza Tabora huko kaambiwa hivi huko. Bahati mbaya ndivyo nilivyo. Mimi napenda kusimama kwenye ukweli kwamba mambo ya mchezo wa jana yote niliyazungumza kwenye press conference jana baada ya mpira.
Na mwalimu, kimbinu Simba waliwazidi wapi?
Nishazungumza jana.
Na maandalizi yapoje kwenye mchezo mingine kukindana na Mungu?
Yote nimezungumza jana. Yote hayo unaniuliza nishazungumza toka jana.
Ila watu wangependa kusikia neno jingine kutoka kwako mwalimu.
Yapi tena? Sema neno mapya tena yapi? Mimi sio nabii.
Wana Tabora wangependa kusikia kwa sababu wanakubali sana mwalimu.
Nafikiri na imani naamini kabisa wana Tabora ni watu wa mpira, walinisikiliza na maana sio kunisikiliza na kuniona. Sasa leo kuzungumza vitu vingine nitakuwa ni mimi mwenyewe tu nitajicontradict. Naweza nikapunguza au nikaongeza vitu ambavyo havipo kwenye mpira. Mchezo wa mpira unatakiwa umenyooka.
Jitahidi kidogo mwalimu
Nijitahidi nini?
kuzungumza.
Siwezi kuzungumza, nazungumza nini? Sishakwambia. Kwani sasa hivi naandika hapa, sinazungumza pia.
Ya kimpira zaidi.
Yeah. Nishaongea kimpira tayari toka jana. Utanisamehe kwenye hilo.
Haina shida mwalimu, mimi ni kuache huru.
Nitafute siku nyingine kwenye jambo jingine jote, lakini la jana mdogo wangu nisamehe, nilishalizungumza.
Sema mwalimu haushiki.
Na mimi sipendi kuzungumza jambo nilishalizungumza, kurudia rudia, kwani naomba kura?